Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni, Vumilia Ukooni ama Mwongozo.
Unajua kula nilivyopiga pale ndani.
Nina eneo hili hapa zuri sana, eneo lina eka 2, eneo lina hati kamili ya wizara na linauzwa kwa bei ya shilingi milioni 160. Kwa wale watu ambao wanaopenda maeneo makubwa, kujenga nyumba sehemu yenye maeneo makubwa, basi hapa ni pazuri kwa sababu kwanza panatazama barabara kubwa ambayo hii barabara ni ya viwango vya TARURA, viwango vya TARURA. Yes, kwa sababu barabara yenyewe ni barabara ya mita 50 hivi. Yes. Eneo hili hapa, eneo kubwa, eneo zuri, eneo linatazama barabara hii, umeona? Na watu wanajenga, watu wanajenga, watu wanaendelea kujenga. So unaona kama hawa wanajenga magorofa. Yes. Eneo ni zuri sana kwa wale ambao wanapenda sehemu tulivu, sehemu hakuna watu wengi. Eneo ni hili hapa, unakuja unajenga nyumba yako unatulia. Kutoka hapa hadi Kigamboni Feri ni kuna kama kilomita kama 13. Kutoka hapa hadi Kigamboni Feri kuna kilomita 13, 14, let's say 15, tufanye 15. Sasa sehemu yenye umbali wa kilomita 15 ambapo barabara zake zinapitika bila wasiwasi wowote, sidhani kama kuna shida yoyote mtu kujenga na kuishi. Kama unavyoona kuna yule, umeona yule kajenga ghorofa lake pale safi na anaishi pale, umeona mpaka tenki na nini na kila kitu, anaishi tayari. Umeona kule ndani kule, yule pale mwingine huyo hapa amejenga ndani kabisa kule, anaishi, nyumba ile imeisha. Huyo hapa mwingine anaishi. Sasa na wewe kama upendi makelele, moshi wa magari, unapata changamoto ya namna ya kufanya malezi ya watoto, kuwalea watoto wako, hutaki vingoma ngoma na nini, watoto wakue. Huku kuna shule, huduma zote za kijamii zipo, shule, makanisa, misikiti, yote inapatikana. Sasa unangoja nini tajiri? Eneo hili linauzwa kwa bei ya shilingi milioni 160 tu, kuliko ununue kiwanja cha square mita 1000 Kibada Kisota kina square mita 1000 milioni 180. Kwa nini usije ukanunua hapa eka 2 hizi hapa, ukawa umejiwekezea ukajenga nyumba yako safi? Wakati huo maendeleo yanaendelea kukukuta taratibu, watu wanaendelea kuongezeka taratibu, lakini usumbufu unakuwa haupo. Watu wanaishi, watu wamejenga, wanaishi. Yes, na wanafanya kazi mjini kabisa. Yeah, as long as una usafiri hakuna changamoto. Karibu sana ujipatie eneo hili linatazama barabara. Jamani, eneo ni zuri. Ninasisitiza kwamba eneo ni zuri. Eneo lina hati. Cha muhimu pia eneo lina hati. Kwa hiyo hakuna upigaji, hakuna mbambamba. Tunaenda wizarani, tunafanya search, unakuja una nani. Kama unavyoona chopa ya dalali imefika hadi site. Hiyo hapo. Gari ndogo kabisa imefika hadi site. Kwa hiyo hata kama una EST, una Crown, unafika kabisa. Eneo hili hapo. Karibuni sana.